Shabani TV, we are the best.
Wabise muri tunyu.
Zebadela mwama mwaingela manga oo. Basi kwika wise.
We, pita nyuma.
Kamera
Chama kamera.
Twala wala tenda Fabiana kibela boy. Tomona vitu. Hata kamera.
Moja na kuna baridi.
Uzembe no.
Maraba waetanga.
Tuliza mali, jaribu kucheza vizuri sana lakini amecheza madhambi. Tumba yupo chini, kidai kwamba amechezewa foul. Yupo chini mchezaji wa D1 Umoja anayetambulika kwa jina la Tumba akidai kwamba amechezewa madhambi. Ni mpira kutengwa na faida ni ya D1 Umoja. Ingiza mali ndani, jaribu kucheza, tuliza mali Lweya kwake Naoza, anajaribu kucheza Naoza, ingiza ndani, nani wa kutoa maamuzi ya mwisho? Mali imekwenda nje. Kabadine jaribu kucheza mali kwake Mwide, mpira umekwenda nje, imekuwa ni mpira kurusha huo. Faida ni ya Regideso Bito. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinaelekea mwishoni mwishoni. Katika uongozi wa bao moja, Regideso anaongoza dhidi ya timu ya D1 Umoja. Mali kwake Lweya, peleka mali mbele, cheza vizuri sana Kasadik, ingiza mali ndani, amejaribu kucheza Francois, lakini mali imekwenda ndivyo sivyo, imekuwa ni goal kick, faida ya D1 Umoja. Ni goal kick, ameanzilisha goalkeeper kwake Siri, ingiza mali ndani, ameucheza vizuri sana, tuliza mali, mali kwake Sadiki, jaribu kucheza lakini yuko vizuri sana. Namba 12 mgongoni ambaye ni Steve, jaribu kucheza mali, mali ipo katikati ya uwanja, cheza vizuri Foster, lakini mali imekwenda tofauti na malengo. Tuliza mali vizuri, cheza. Esambo amejaribu kuingiza ndani, nani wa kutoa maamuzi? Ni waya goalkeeper. Ameanzilisha mali kwake Rodrigo, tuliza mali kwake Emma, cheza vizuri katikati ya uwanja, mali kwake Kibandine, jaribu kucheza Sokolo, tuliza mali, ingiza kwake Emma, ingiza ndani, nani wa kutoa maamuzi? Jaribu kucheza lakini yupo goalkeeper. Mashabiki wa D1 hawaelewi nini kinatokea. Ameucheza vizuri Steve, ametuliza mali Sadiki kwake Sebo Sebo, amejaribu kucheza vizuri Carlos, tuliza mali, mali kwake Ebasomba, cheza katikati ya uwanja kwake Sokola, amejaribu kucheza lakini yupo Shauka, ingiza mali kwake Lebo Lebo, mali ni ya kwake Lebo, amesogelea lango kabisa, nani wa kutoa maamuzi? Lebo, cheza vizuri, ingiza mali ndani, lakini mali imekwenda nje, haikuleta matokeo yoyote kabisa. Jaribu kucheza lakini mali imekwenda ndivyo sivyo. Sokolo, cheza vizuri ya Sokolo, jaribu kuingiza mali ndani lakini iko vizuri sana. Namba 19 mgongoni amejaribu kucheza Foste, cheza madhambi Lebo Lebo, lakini mwamuzi amesema kwamba simama, tuendelee na ball. Tuliza mali, Shauri kwake mali kwake Siri, jaribu kucheza lakini imehesabika kuwa ni foul. Mwamuzi amedai kuwa ni foul.
Na imebidi mali kusimama. Mali imesimama kwa kiashirio cha kusema kwamba kuna faulu ambayo imechezeka. Ngoja tuangalie nini kinatokea. Tukumbuke kwamba zimeongezwa dakika 3 kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Regideso Bito wakiwa wameongoza bao moja dhidi ya timu ya D1 Umoja. Anzilisha mali Tumba, cheza vizuri kwake Rodrigo. Rodrigo amesogeza mali mbele, jaribu kucheza mali kwake Kibandine, tuliza mali, ingiza katikati ya uwanja kwake Kibasomba, cheza vizuri sana Emma, mpira kurusha, amejitenga Francois kuanzilisha mali, ameanzilisha mali, hataki kupoteza muda. Ferdinand amejaribu kucheza lakini mali imekwenda nje, imekuwa ni goal kick. Ameanzilisha mali goalkeeper, ameingiza mali ndani, amejaribu kucheza vizuri sana goalkeeper. Wamelisogelea kabisa lango la timu ya D1 Umoja. Tuliza mali lakini imehesabika kuwa ni foul na mali inaelekea kwao watu wa D1 Umoja. Ni free kick ambayo amefaidi watu wa Regideso Bito. Ngoja tuangalie nini kinatokea baada ya free kick hii. Yamkini inaweza ikabadilisha matokeo na kuongeza bao nyingine moja. Ni free kick moja nzuri sana na amejitenga Emma namba 7 mgongoni wa timu ya Regideso Bito. Ni dakika za nyongeza kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Wamefaidi watu wa Regideso Bito. Ngoja tuangalie nini kinatokea. Amejitenga Emma kuipiga free kick hiyo. Tunasubiri kipenga cha mwamuzi. Kipenga kimelia na moja kwa moja amejaribu kucheza, mali imekwenda ndivyo sivyo kwake Kibandine. Kipenga kimelia kuashiria kwamba dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika. Tukutane katika dakika 45 za kipindi cha pili. Chao. Asalamu alaikum watazamaji wa Shabani Cup. Hii hapa ni mechi ambayo inapigwa kwenye uwanja huu hapa wa MD Stadium, ikiwa ni katika dakika 45 za kipindi cha pili zinakwenda kuanza kama hivi. Matokeo yakiwa bado Regideso wameongoza bao moja dhidi ya timu ya D1 Umoja. Tunasubiri kipenga cha mwamuzi ili kuzianzilisha dakika 45 za kipindi cha pili. Kipenga kimelia kuzianzilisha dakika 45 za kipindi cha pili. Utakuwa nami Fajo Mafa kwenye mic. Mali kwa D1 Umoja. Yupo Siri amejaribu kucheza, mali imekwenda nje kwake Asokolo. Cheza vizuri Asokolo. Jaribu kucheza, amecheza madhambi. Rodrigo tuliza mali kwake Sadiki. Cheza katikati ya uwanja kwake Rama, amejaribu kucheza vizuri, mali imekwenda nje kwake Shauri, mpira kurusha, amefaidi watu wa D1 Umoja. Amejitenga Shauri kuanzilisha mali, ameanzilisha mali kwake Rama, amejaribu kucheza kwake Francois, peleka mali mbele, mpira kurusha, faida ni ya D1 Umoja. Anzilisha mali, hawataki kupoteza muda, tuliza mali katikati ya uwanja, ametuliza mali vizuri Sabuni, ingiza mbali, amejaribu kucheza, amecheza madhambi, mali kwake golikipa ambaye yuko makini sana. Anzilisha mali, hawataki kupoteza muda watu wa D1 Umoja. Amecheza vizuri kwake Siri, tuliza mali, amejaribu kucheza vizuri sana Sadiki, ametuliza mali Siri, amejaribu kucheza, amecheza madhambi, Na moja kwa moja kadi ya njano hairudi nyuma, imekwenda kwake Ebasomba, namba 2 mgongoni wa timu ya Regideso Bito. Amepigwa kadi ya njano na ni mpira wa kutengwa kuelekea kwenye lango la Regideso Bito. Mpira wa kutengwa na amejitenga ya kuanzilisha mali ambaye tukitaka kumwita tena ndiye Eshauka. Kipenga kimelia. Eshauka ameanzilisha mali kuingiza ndani, amejaribu kucheza lakini mali imekwenda ndivyo sivyo. Tuliza mali vizuri. Sadiki cheza kwake Rama, tuliza mali kwake Shauri. Lebo Lebo amechezewa madhambi, yupo chini, lakini mwamuzi amesema kwamba simama tuendelee. Ni mpira wa kutengwa na ni free kick moja nzuri sana ambayo inakwenda kwenye lango la Regideso Bito. Amejitenga Lebo Lebo kuanzilisha mali. Ngoja tuone nini kinatokea baada ya free kick hiyo hapo. Kipenga kimelia. Amecheza Rodrigo lakini yupo vizuri sana goalkeeper wa timu ya Regideso Bito ambaye anatambulika kwa jina la Sadi. Ameanzilisha mali, ametuliza mali vizuri. Tumba cheza mbele kwake Lebo Lebo, amejaribu kucheza lakini yupo vizuri Francois, amempeleka mali mbele, tuliza mali lakini amecheza madhambi. Anzilisha mali, tuliza vizuri, yupo Tumba, cheza vizuri sana, jaribu kucheza lakini imetabika kuwa ni foul na ni mpira kurusha, faida ni ya Regideso Bito. Ni mpira kurusha, ameanzilisha Francois, amejaribu kucheza vizuri sana katikati ya uwanja, wamesogelea lango lakini kibendera tayari ilikuwa ni foul. Faida ni ya D1 Umoja. Mpira kutengwa, ameanzilisha moja kwa moja, hataki kupoteza muda, lakini iko vizuri sana Lebo Lebo, sogea mbali, amejaribu kucheza lakini goalkeeper yupo makini sana goalkeeper wa timu ya Regideso Bito, anajua nini anachokifanya. Amewatuliza mashabiki na kuambia kwamba hakuna kitakachoharibika. Yupo Emma, tafuta Asokolo, mali kwake Asokolo, ingiza ndani, cheza vizuri sana. Rodrigo amejaribu kucheza, mali imeondolewa katikati ya uwanja, yupo Asokolo, amejaribu kucheza vizuri, tuliza mali vizuri, amechana vizuri kabisa, mali kwake, jaribu kucheza Rodrigo, cheza vizuri sana, tuliza mali vizuri, cheza vizuri kwake namba 19 mgongoni, ameingiza ndani poste. Imekuwa ni kona kiki ambao wamefaidi watu wa D1 Umoja. Ni kona moja nzuri sana ambayo inaweza ikaleta matokeo mazuri kwa watu wa D1 Umoja. Kipenga kimelia, ingiza mali ndani, amecheza vizuri sana. Kona nyingine amejitenga Rama kuipiga kona kwa mara nyingine tena. Kipenga kimelia na moja kwa moja imeingizwa ndani. Nani wa kucheza? Imekwenda nje hiyo. Golikipa nayo anzilisha mali Kwake Emma, cheza vizuri sana Emma, tuliza mali vizuri Ebasomba, mali kwake Ebasomba, ingiza ndani kwake Ferdinand, yupo makini sana. Mali kwake golikipa, ni free kick, ni goal kick ameanzisha moja kwa moja, hataki kupoteza muda. Sogeza mali mbele, tuliza mali Siri, tuliza mali vizuri kwake Sadiki, mali kwake Foster, jaribu kucheza lakini mali imekwenda nje, mpira kurusha, mpira kurusha, faida ya Regie des Hôpitaux. Amejitenga Msombwa kuanzilisha mali, hataki kupoteza muda. Ameanzilisha Msombwa kwake Sokolo, tuliza mali, ingiza ndani kwake Emma, tuliza mali, yupo Sokolo namba 10 mgongoni, ingiza mali ndani, yupo goalkeeper ambaye yuko makini sana. Sadiki, mali kwake, ingiza ndani lakini yupo Emma, ingiza mali ndani, amejaribu kucheza mali bado, nani wa kutoa maamuzi? Yupo goalkeeper. Mali kwake Shauri, cheza vizuri Shauri, yupo Emma wa Emma, ingiza ndani, mali imechukuliwa, jaribu kucheza vizuri sana Steve, tuliza mali kwake Sadok, Sadiki, cheza madhambi, yupo chini mchezaji ambaye anatambulika kwa jina la Siri, na moja kwa moja imekuwa ni free kick ambao umefaidi watu wa D1 Umoja. Ni free kick ambao umefaidi watu wa D1 Umoja. Anzilisha mali Sadiki, ingiza ndani kwake Shauri, jaribu kuingiza ndani lakini bado halisi shwari. Cheza vizuri ya Sokolo, tuliza mali Lweya, tuliza mali kwake Emma, ingiza ndani, yupo vizuri sana Ferdinand, tuliza mali Ferdinand, chana mawimbi vizuri, lakini amekutana mwili wa dhahabu Fosi. Tuliza mali Emma, ingiza ndani, nani wa kuchoma muzi, amejaribu kucheza lakini bado mpira umekwenda nje, imekuwa ni goal kick. Mali kwake Siri, jaribu kucheza, tuliza mali Shauri, ingiza mbele kwake Lebo wa Lebo, tuliza mali Lebo, amekutana mwili wa dhahabu ambaye ni Francois. Mpira wa kurusha, amejitenga Shauri, anzilisha mali kwake Rodrigo, Shauri amejaribu kucheza Siri, yupo Emma, mali kwake Emma, amejaribu kucheza mali, amekutana Sadiki, tuliza mali Sadiki, cheza vizuri kwake, jaribu kuingiza ndani, tuliza mali vizuri, nani wa kutoa maamuzi ya mwisho, amejaribu kucheza Rodrigo, cheza vizuri sana Francois, bado mali ni ya kwao Sadiki, nani wa kutoa maamuzi Sadiki, amejaribu kucheza lakini tayari kipenga kimelia, ni goal kick. Anzilisha mali kwake Sambo, tuliza mali vizuri Francois, cheza kwake Sokolo, tuliza mali Shauri, Jaribu kucheza Lebo Lebo, lakini mali imechukuliwa kwake Shauka. Ingiza ndani kwake Sadiki. Tuliza mali Sadiki. Mali ipo katikati ya uwanja. Ingiza mali. Jaribu kucheza, mali imeondolewa, mpira wa kurusha. Faida ya D1 Umoja. Ameanzilisha mali. Amecheza Leya, ingiza ndani, lakini yupo goalkeeper. Yupo makini sana goalkeeper. Ameanzilisha mali Ema kwake Ferdinand, lakini yupo mwili wa dhahabu. Hataki kabisa Ferdinand kupita kabisa katika eneo. Imesabika kuwa ni foul. Amechezea madhambi Ferdinand, namba 8 mgongoni wa timu ya Regideso Bito. Anadai kwamba amechezewa madhambi. Dakika zinazidi kuyoyoma. Tukumbuke kwamba ni dakika 45 za kipindi cha pili. Matokeo bado ni Regideso 1 dhidi ya timu ya D1 Umoja. Imetengwa free kick kuelekea kwenye lango. Mali imeanzilishwa, hawataki kupoteza mali. Ferdinand amecheza Ishauka ball. Jaribu kucheza, tuliza mali vizuri, cheza Ishauka. Tuliza mali Shauri, cheza. Amejaribu kucheza vizuri sana. Kibandine. Cheza mali Francois. Tuliza Sadik. Tuliza Shauka boy kwake Rodrigo. Jaribu kucheza Sadiki. Cheza vizuri sana Sadiki. Mali ni ya kwake. Tuliza mali kwake Foster. Jaribu kucheza katikati ya uwanja lakini bado alisi shwari kwake namba 2 mgongoni ambaye ni Basomba. Ingiza mali kwake Ferdinand. Mpira kurusha amefaidi watu wa D1 Umoja. Amejitenga Foster. Weka mali mbele. Amejaribu kucheza. Amecheza vizuri sana Siri. Amechezewa madhambi, yupo chini. Chezewa madhambi, yupo chini. Na tayari imesabika kuwa ni free kick. Imesabika kuwa ni free kick. Faida ni ya D1 Umoja kuelekea kwenye lango la Regideso Bito. Na amejitenga namba 16 mgongoni kuipiga free kick hiyo. Ngoja tuangalie, yamkini inaweza ikaleta matokeo mazuri. Morrison. Mabadiliko kwa timu ya Regideso Bito. Amekwenda nje Esambo namba 4 mgongoni na namba 6 ndo anachukua nafasi yake ambaye ni Baraka. Kadi ya njano kwa mchezaji namba 4 mgongoni ambaye ni Esambo. Amepigwa kadi ya njano kwa kupoteza muda na nafasi yake imechukuliwa na Baraka namba 6 mgongoni. Free kick, wamejitenga wachezaji wawili, mmoja ni Honore, mwingine ni Sadiki. Ngoja tuangalie nani ambaye atakwenda kuipiga free kick hiyo hapo. Ameutenga Honore, amejaribu kucheza lakini bado amepiga Shauka ball! Nani wa kusema kwamba D1 hatoweza? Ikiwa timu ya D1 Ishauka namba 8 mgongoni amesema hakika sitakubali. Amewainua mashabiki. Ishauka, hakika mashabiki wa D1 Umoja wanalishangilia bao. Tazama wanavyoshangilia bao. Ni dakika kabisa za jioni. Watu wa D1 Umoja walikuwa wameelekea kukata tamaa, lakini tayari Imesawazisha tayari ni 1-1 mpaka dakika hii hapa. D1 1, Regideso 1. Kipenga kimeanzilishwa moja kwa moja. Anzilisha mali kwake Foste Sadiki, cheza vizuri Sadiki, mali kwake Honore. Nani wa kutoa maamuzi? Honore ameingiza ndani, nani? Rodrigo jaribu kucheza, mali imekwenda nje, imekuwa ni kona kiki. Mushimo tinga mpaka wecho. Ni kona kiki ambao wamefaidi watu wa D1 Umoja. Kipenga kimelia na moja kwa moja kona imepigwa ndani. Rodrigo amejaribu kucheza lakini bado. Hali kwake Foste, cheza vizuri Foste, kwake Sadiki, tuliza mali kwake Rodrigo, cheza Honore, ingiza ndani kwake Sadiki, cheza vizuri sana. Mali imesogezwa mbele, yupo Ferdinand amejaribu kucheza lakini amecheza vizuri sana mchezaji. Ameanzilisha mali, cheza vizuri sana Naoza, amejaribu kucheza Baraka, tuliza mali vizuri. Basomba jaribu kucheza, yupo mchezaji makini sana, amejaribu kuwaia mali Sadiki, lakini mali imekwenda nje, mpira kurusha. Anzilisha mali, hawaelewi nini kinatokea. Amecheza Shauka, amejaribu kucheza mali kwake Emma, tuliza mali Baraka, amecheza Lebo Lebo kwake Shauri, tuliza mali Rodrigo, tuliza mali kwake Shauri, tuliza mali kijana chipukizi, tuliza vizuri sana Rodrigo, tuliza mali Foste Sadiki, mali kwake, amejaribu kucheza Foste lakini mali kwake Basomba, ingiza ndani kwake Shauka, tuliza mali Sadiki, cheza vizuri kwake Shauka, tuliza mali Shauka, amejaribu kucheza, yupo Sokolo, tuliza mali ya Sokolo, kijana chipukizi amejaribu kucheza vizuri sana mali bado ya kwake, ingiza ndani, jaribu kucheza vizuri. Nani wa kutoa maamuzi? Baraka amejaribu kucheza bado mali ya kwao, amejaribu kuingiza, bado imekuwa ni goal kick. Mali imechangamka. Dakika hizi za jioni zimekuwa zenye burudani. Kuna mchezaji ambaye yupo chini, mchezaji wa timu ya D1 Umoja anadai kwamba amecheza madhambi. Achana naye huyo. Zilishwa, tuliza vizuri kwake Rodrigo, cheza mali Emma kwake Asokolo, mali kwake Asokolo, cheza tena kwake Emma, lakini yuko makini sana Siri, tuliza mali, mpira kurusha, faida ya Regideso Bito. Amejitenga Francois, amecheza vizuri Francois kwake Kibandine, ni mpira kurusha, faida ni ya Regideso Bito. Wanazidi kulisogelea lango la D1 Umoja.
Huyu anzilisha mali kwake Siri, cheza, yuko makini sana mchezaji wa Regie des Eaux Bito. Cheza mali vizuri sana, tuliza mali Sadiki. Mali bado ni ya kwake Sadiki, amejaribu kucheza lakini imesabika kuwa ni foul. Vizuri sana Francois ameondoa mali, mpira kurusha, mpira kurusha amefaidi watu wa D1 Umoja. Tukumbuke ni dakika 7 tu ndo zimesalia kukamilisha dakika 90 za mchezo wa siku ya leo. Anzilisha mali Glare kwake Shauka, cheza ndani, ndio Emma, yupo vizuri Ferdinand, tuliza mali Ferdinand kwake Emma, tuliza mali, jaribu kuingiza ndani lakini imekwenda ndivyo sivyo. Sadiki cheza vizuri sana Foste, tuliza mali, jaribu kucheza Sadiki, mali bado ipo kwake, ingiza mali kwake Foste, jaribu kucheza, mali imekwenda nje, mpira kurusha, azilisha mali moja kwa moja, amejaribu kucheza vizuri sana, ni mpira kutengwa, faida ni ya Regie des Eaux Bito. Ni dakika za lala salama, dakika za nyongeza, kipenga kimelia. Ameanzilisha mali, cheza vizuri ya Sokolo, tuliza mali, shusha kwake Glare, tuliza mali vizuri sana, kijana chipukizi anavyocheza utafikiri ni Lamine Yamal. Imehesabika kuwa ni foul, amechezewa foul Glare. Kuna sintofahamu ambayo inaendelea kwa wachezaji pande zote mbili, lakini mwamuzi amesema kwamba amechezewa madhambi Gloire. Kipenga kimelia, ni mpira wa kutengwa na ameanzilisha Steve, amecheza Shauka, mali kwake Siri, jaribu kucheza vizuri kwake Lebo, ingiza mali kumtafuta, amejaribu kucheza, yupo chini goalkeeper, yupo chini goalkeeper, alijaribu kucheza Rodrigo, lakini mali imekwenda ndivyo sivyo. Tuliza mali Shauka, ameucheza vizuri sana Kabine, amecheza Asokolo, imesabika kuwa ni offside. Walikuwa katika eneo la kotea. Kipenga kimelia na moja kwa moja ameanzilisha mali Rodrigo, cheza kwake, ajaribu kutafuta Morrison, mali kwake Steve, jaribu kucheza mpira kurusha, wamefaidi watu wa D1 Umoja. Katika zile saba zimesalia tatu. Amecheza Rodrigo kwake Gloire, tuliza mali Rodrigo, cheza kwake Sadiki, jaribu kuingiza ndani, yupo Gloire amecheza madhambi, yupo chini, lakini mwamuzi amesema kwamba hakuna chochote, tuendelee na mali. Ni goal kick. Ameanzilisha mali Gloire, cheza vizuri sana kwake Sokolo, ingiza mali ndani, lakini yupo vizuri sana Foster, Tuliza mali Sadiki, tuliza mali, cheza vizuri kwake Rodrigo, cheza Shauka kwake Glory, tuliza mali vizuri, tafuta Shauka, cheza kutafuta Lebo, Lebo mali ni kwake, wamesogelea lango kabisa. Kabinei Rodrigo, tuliza mali Rodrigo, tuliza mali Rodrigo kwake Morris, kwa Kabidine, sogeza mali mbele, yupo Glory, mcheza vizuri Glory, yupo Sokolo, jaribu kucheza lakini yupo Rodrigo, mali kwake Siri, jaribu kucheza kwake Rodrigo, na kutoa maamuzi Rodrigo, cheza vizuri kwake Kabadine, tuliza mali bado, alijaribu kucheza Baraka, mchezaji yupo chini, namba 14 mgongoni ambaye ni Kabadine, mchezaji wa timu ya Regie des Eaux akidai kwamba amecheza madhambi, na moja kwa moja ni mpira wa kurusha, ameanzilisha mali, cheza madhambi, lakini bado mali ni ya kwa watu wa D1 Umoja. Cheza kwake Shauka, kipenga kimelia na tayari zimekamilika dakika 90 za mchezo wa siku ya leo, matokeo yakiwa ni 1-1, D1 1, Regie des Eaux 1. Ulikuwa nami Fajo Mafa kwenye mic katika dakika hizi 90 za mchezo wa siku ya leo. Asante na chao, tukutane wakati mwingine.
Shabani TV, we are the best.